Karibu nikunongoneze switi. You so far, ingekuwa nguo ningevaa nipendeze beauty. Baby, wendo changu kidege umenikamata sifurukuti. Baby wewe changu chako chako changu.
Yo, mambo ni aje Afrika, mambo ni aje East Africa, mambo ni aje Tanzania, mambo ni aje Nyarugusu Camp. Bana, hii hapa ni Varado Online TV na mimi naitwa Mr. Baro, the king of all black men underscore the worldwide one. Ukiniita crush dada utakuwa hujakosea na utakuwa hujapotea. Bana, nadhani hapa kwetu nyumbani kuna vipaji vingi especially vya mziki na vya mpira, lakini pia kuna kipaji ambacho kilitokea mnamo mwaka wa 2023 24 mwanzoni, lakini kikapotea. Leo nipo naye, ni moja kati ya madogo ambao walikuwa wanafuata nyayo za Founder TZ, lakini hapa kati kuna namna fulani ambavyo hatumuoni tena kwenye social media wala akitoa ngoma yoyote. Bana, nipo naye hapa, napiga naye story tujue yeye ni nani na kipi ni kipi ambacho kimesababisha yeye awe kimya kwa muda mrefu sana mpaka sasa hivi tumemisi sana kumuona kwenye social media. That's why nimeamua mimi nimtafute ili tupige naye story. Inakuwaje?
Poa.
Mzima?
Yeah.
By the way, umekuwa wa sasa hivi?
Mazingira vile.
Zamani ulikuwa bado mtoto mdogo, lakini kwa sasa hivi sasa umekomaa, au sio bana?
Yeah.
Labda ajitambulishe kwa wale ambao sio kufahamu, kwa kuwa mimi nakufahamu kwa jina la Monkeys.
Yeah, hilo Mokizi.
Monkeys.
Yeah.
Ndio bado unaendelea kutumia.
Yeah.
Labda Monkeys kwa sasa hivi ni kitu gani ambacho kimesababisha yeye asizungumziwe tena kwenye social media wala asitoe kazi yoyote ya mziki?
Ya, mpaka nikose kuonekana kwenye muziki, shida ni support.
Right.
Ya, mpaka shida nikose kuonekana kwenye TV nini vile. Ya, unajua tena binadamu vile ukiwa umeanza rafiki zako watakuwa wengi, kwa hiyo hata ukiacha utakuwa na maadui wengi, kwa hiyo ndo kama mimi. Kwa hiyo mimi nipo simple, sina support na ndio maana hata kwenye media hamnioni. Yeah.
Right. Lakini hapo awali tulifahamu kuwa ulikuwa chini ya sapoti ya Alexander TV. Ilikaje kaje mpaka ukatoka kwenye sapoti ya Alexander TV na sasa hivi unaishi kama mtu ambaye hana sapoti yoyote?
Ya, ni kweli nilikuwa nikisapotiwa na Alexander TV, lakini aliyekuwa akinisupport maana ni mtu mmoja ndo alikuwa ana shida zangu mimi sana, yani na ndo alikuwa akiniwekea nguvu. Alikuwa ni Brother Moses. Sasa Brother Moses alikuwa ni mtu wa kutoka na ingia kutoka na ingia, sasa akaona huyu dogo nitakuja nimharibishie. Kwa sasa akaona tu kwanza afanye kazi zake, achane na mimi. Kwa hiyo mimi ndo gisi niko, nipo simple, nipo single. Kwa hiyo mimi sina support yoyote. Na yeye bado anafanya kazi zake.
Kuna tofauti na hiyo sababu uliyoieleza hapo kuwa Amos alikuwa ni manager wako, lakini alikuwa na mambo mengi mengi sana, ndo sababu ya yeye kuachana na wewe. Hakuna sababu nyingine tofauti na hiyo ambayo ni uliozungumza kwenye TV fulani hivi siku za nyuma?
Ya, ni kweli ningependa kusema kiupande wangu hakuna, lakini hata kama alinifanyia mabaya nini, hiyo hapo ilikuwa shida yangu, bali shida yangu ilikuwa ni support yake. Ya, niingie studio nitoe video basi, na ni kweli alinifanyia mabaya ya, so vile tu.
Kama yapi ambayo alikufanyia?
Kama yapi? Sio kuongelea hapa brother, si unaelewa tena.
Au sio bana? Labda Monkeys ni mtu wa aina gani hasa kwa wale ambao wasiomfahamu kwa sasa hivi?
Ya, Monkeys kama Monkeys ni mtu mwenyewe anajielewa sana kisasa ya. Na sio kwamba mkiona mtu yuko kimya mpaka leo sio eti kama amezima, no. Ya, ukiona msanii amezima kidogo amekaa kimya, kwa hiyo kwanza anafikiria. Msanii sio tu kwa sababu naimba kwa sababu ni kuimba, hapana. Ya.
Nadhani wakati ulipokuwa chini ya management ulitoa karibia nyimbo tatu. Pengine kwenye nyimbo hizo tatu au zaidi ya tatu ambazo ulizozitoa, ni mafanikio yapi ambayo uliyoyapata?
Ya, ningependa kusema kweli. Mimi kweli sikupata mafanikio yote. Ya. Wenda mafanikio ningependa kusema ukweli, mafanikio. Nakula studio hivi. Ya.
Kununulia mavazi.
Ya, alikuwa akinunulia mavazi ni Zasta the Boss. Kwa maana nilikuwa nikisapoti na watu watatu. Amosi, Cheche na Zasta. Sasa Zasta alikuwa akituma hela, mfanyeni dogo hivi, Mara wanakula nini. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikigundua vyote, lakini nilikuwa navunga tu, so siku zikaendelea mpaka leo niko hapa.
Labda una mawasiliano yoyote na huyu ambao umetoka kuzungumza hapo?
Hapana, sina mahusiano naye.
Kitu gani ambacho kinasababisha wewe usiwe na mawasiliano naye hivi sasa?
Ya, ni kitu kimoja na ni simu, kwa maana gesi ninavyoamini mimi nikipata simu kubwa mimi mwenyewe najimudu, najimiliki mwenyewe. Ya, sema tu simu kubwa ndo nimekosa, kwa hiyo hata nikipata simu kubwa najimudu mwenyewe.
Hivi unasoma darasa la ngapi kwa sasa hivi?
La sita.
La sita.
Ya.
Umetumika mtihani mwaka huu au ndio umeingia darasa la sita?
Nilitumika lakini sikuweka bidii sana, kwa maana nilikuwa nikiweka bidii kwenye muziki, kwa maana ya.
Labda tutegemee mwaka wa 2025 katika miezi hii ambayo inayobaki, tumalize mwaka wa 2025 tuingie mwaka wa 2026. Tutegemee unaweza ukatoa ngoma au tutegemee katika mwaka ujao wa 2026?
Ya, mipango yangu mimi mpaka leo niko hivi Mokiz. Ya, na mpango wa kutoa nyimbo tatu. Sasa mfano kama nitazima na lote ya, lakini nina mpango wa kutoa nyimbo tatu mpaka leo hii.
Labda ni msanii gani ambaye wewe unafuatilia sana unatamani kuwa kama yeye siku zijazo huko mbeleni?
Nafuatilia wasanii wengi ila natamani kuwa kama msanii mmoja. Ya, namfuatilia Lava Lava, Jay Melody, Mario, Rayvanny. Nafuatilia wasanii wengi sana ila
Kati yao unatamani kuwa kama nani hapo?
Ibra.
Ibra.
Yeah.
Kwa nini Ibra?
Kwa nini Ibra? Ibra tu.
Kwa nini asiwe Diamond Platnumz, asiwe Harmonize?
Ya, sema mpaka ya kuja kwa hivyo ni kufuatana na mtu anavyopenda na uhalisia wa mtu ya. Kwa hiyo mimi kiupande wangu mimi ni Ibra.
Kwa hiyo Ibra unamkubali sana.
Sana.
Ya, unatamani katika mziki wako uimbe kama yeye au sio bana?
Ya.
Neno moja kwa Ibra.
Neno moja kwa Ibra. Ya, ikitokea ama mfano ama ndoto, kwa maana hii hapa ni ndoto, sidhani ya kama ataona interview basi. Ya, mimi natamani kuwa kama yeye.
Kama yeye.
Ya.
Chinga.
Ya.
Au sio bana?
Ya. Karibuni kunongoneze switi you so far, ingekuwa nguo ningevaa nipendeze beauty baby, wendo changu kidege umenikamata sifurukuti baby, wewe changu chako chako changu.
Neno moja kwa mashabiki ambao wanatazama kwa sasa hivi.
Ya, ningependa kuambia msikate tamaa. Tupo sana, nipo sana. Kwa hiyo msichoki kunifuatilia, kutufuatilia. Si tupo sana.
Bana, mimi nilikuwa na Mokiz, moja kati ya vijana ambao walipambania ndoto zao, lakini mpaka sasa hivi anaendelea kupambania ndoto zake, lakini anatamani kuja kuwa kama Ibra Chinga. Oya bana, fanya kusubscribe, like and comment, share video hii hapa. See you another day.